Ajabu haya.
Dokta, kunywa maji, kunywa maji.
Kwa sababu gani ujue? Wewe mwambie.
Mela mai, kunywa maji.
Mimi dokta anaona huyo mtu akitoka kwenye mechi kama hizi ni pressure, msimpelekeni mic haraka.
Amekuwa mkali sana.
Kwanza atulize tempo.
Dokta, kunywa maji.
Kwa sababu gani?
Karia tena atoke tena akimbie.
Kwa sababu mbona sisi mechi zote tunashinda. Mechi ya leo kupata sare ni moja ya pati ya mpira. Si umeelewa mpaka hapo? Tunaposhinda dakika za salama, hata leo tumekuja kufungwa dakika za sasa, ndio mpira ulivyo. Na pati ya mpira ni sare, kushinda na kufungwa. Vyote hivi lazima ukubali katika mpira. Sasa mkianza kuvikataa ili mshinde nyie tu, hii inakuwa sio mpira.
Kwa upande wako wewe, matokeo haya umeyakubali kuondoka na alama moja?
Zala kalme, zala kalme.
Mimi ni muumini wa matokeo. Si umeelewa mpaka hapo? Kilichofanyika leo, Simba tunaona tumemaliza game. Kumbe game ilibidi mpaka refari apige filimbi ndio imeisha. Tukadelay tukitegemea tumefanyaje? Tumeshinda game, lakini game tulikuwa bado hatujashinda. Ndio kilichotokea leo. Sasa tempo za kina Dr. Mo kama hawa wanawekea lawama. Lakini mpira uliochezwa leo tumedelay si wenyewe, uzembe tuliofanya sisi ndio mtufikishe hapa.
Unahisi labda Young Africans ambao ni mahasimu wenu kuelekea katika dabi, na nahisi itakuwa bado mechi moja moja, watakuwa wamewapunguza wao, wana furaha sana na nyie itakuwa imeondoa mchezoni
Wametupunguza of course. Na finali ili Simba achukue ubingwa au Yanga achukue ubingwa ni tarehe 8.
tarehe 8.
Tarehe 8 ndio itaamua nani achukue ubingwa. Unajua kuna saa inabidi tuzungumze kimpira. Tukianza kuzungumza kiushabiki tunatoka nje. Sasa Akaria anahusika vipi na matokeo kama haya? Ni vitu ambavyo hahusiani kabisa. Akaria unamuingizeje?
Leo refa alikuwa fair, kila kitu ilikuwa bie sana.
Alikuwa fair, kila kitu safi tu. Ni uzembe wetu sisi, tushapata ushindi, tumeshindwa kule nani.
Kufungwa kudraw. Umeona hiyo uchungu watu wanasikia, hiyo ndio football sasa.
Ndio mpira ulivyo.
Yaani hiyo ndio football. Football sio utamu tu muda yote.
Kuna uchungu
Hivi madraw man, ndio inakuingia sasa.
Uchungu nao lazima utembee nayo. Yeah.
kuingia
Kwa
Kama nyinyi mnavyoshindaga,
kwa sababu sisi nani sasa
mimi binafsi
msikiaga tu Simba anashindaga dakika sasa, dakika za nyongeza, si marefari.
na leo Azam kashinda dakika
Ndio hivyo hivyo, ndio mpira ulivyo. Sasa watu waga wanahama kwenye mpira.
na nikumbuka kule Kigoma dhidi ya Mashujaa, lile goli la Mkwala dakika za mwisho kabisa la kona
Dakika za mwisho ndio
usiku
lile lilikuwa lina furaha sana kwa mashabiki wa Simba,
Waarabu wale Waarabu hapa ndio hivyo hivyo.
tulipata utamu sana
utamu sana.
Ndio
Waarabu
Kuona leo hata mashabiki wa Chamazi kule wamepata utamu sana.
ndio hivyo hivyo.
wameka
Hebu izungumzie Kikongo utamu.
elengi makasi,
Namba
Elengi
elengi vraiment, elengi fort, kwa wamepata utamu
ngima vraiment
Manake ni utamu.
utamu butamu.
Hebu izungumza kwamba mashabiki wa Azam mmepata utamu dakika za mwisho.
Bana bafansi ya Azam, mozwa elengi match ya lelo.
Macha lelo haiwapunguzi, lakini katika kuelekea dabi ya Kariakoo kupoteza tena utamu, mashabiki wa Yanga nao wakapata leli motema nangai.
Felicitation. Kwanza elengi. Kwanza mimi nafurahi leo sisi tumecheza match hapa katika kuelekea match wa dabi.
Sawa. Sawa.
Tumeona changamoto kubwa ya leo jinsi ilikuwa, sio mchezaji, sio kitu gani. Changamoto ya leo ambayo ilikuwa sisi ni unajua ile uwanja ya KMC inatulemaza.
Okay.
ni ndogo tofauti na hii. Hii ni kubwa.
Ni ndogo tofauti na hii. Sasa hii uwanja mkubwa na hawajacheza zamani, kwa kuna muda pumzi likata.
Mlikuwa mmeanzia chini kidogo leo. Muda mrefu sana.
Uko unaona? Na ndio hiyo kitu ambayo ilifanya ukaona sasa wenzetu waka tukawa sasa sio kwamba walikuwa na energy.
Azam walikuwa wanachezea nyuma sana.
Yaani wao walienda walitembea na matukio.
Tukawa tuko sawa energy.
Tukio la mwisho si uliona?
Kwa naona sio
Tukio Faisal kapiga kibao, mtu kaukimbiza, wakabaki yeye na Shabalala, mtu kascore. Yaani wamecheza na matukio.
basi kwa manake machi ijayo ni kitu ambayo sitokea mwalimu kama mimi tu mwenye jicho ya kawaida nimeona kwamba leo pumzi ndio ilikata.
Basi lakini sio kwamba walicheza mpira mkubwa sana.
Sio mchezaji, sio nani. Uko na mchezaji pekee leo wa eneo ya mbele alikuwa na energy.
Kibudi.
Kibudi na Ateba labda. Lakini wengine wote
Una neno gani la mwisho kuambia mashabiki wa Simba Sports Club duniani kuelekea tarehe 8?
sisi tunao timu nzuri sana kuliko timu nyingine yoyote. Sisi ndio watu ambao tunashinda bila timu ya mpinzani akavaa chapa ambayo tunafanana.
Wanasema?
Sisi ndio timu pekee hatumfungi mpinzani kwa sababu tumevala naye chapa inafanana wote mokola te. Uko naona
Kwa moko la teiko moja tu.
te mokola unaiona kwa Simba au utaona kwa mtu mwingine.
Okay.
Uko naona tofauti na wenzetu. Ukiona anamfunga Mashujaa chapa nani?
GSM.
3,000. Anamfunga Koso chapa nani? 3,000. Anamfunga si chapa na 3,000. Akisema na Simba akimfunga chapa nani? Refali. Akimfunga chapa nani? Kuna wachezaji waliwaunga na wengine tayari waliwachukua. Maana iko wazi. Ila sisi tunapambana, Simba inapata matokeo ya kweli. Tunapambana na mpinzani ya kweli. Machi ambayo iko na kwa tunatia na Koso, mpinzani ya kweli, machi ngumu, tupambane tukamate matokeo hiyo tu.
Kwa jumla tunamshukuru Mungu kupata pointi moja siku ya leo.
Ni kweli.
Yanga Afrika walipoteza kabisa mazima. Walifungwa mazima. Sisi tunashukuru kupata pointi Pointi moja. Kwa hiyo mtu anayetukana wachezaji, wanaosema wachezaji sio mtu wa mpira.
Anakosea. Sio.
Okay, shukrani sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana.